Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na MWIJAKU pamoja na WEMA Sepetu. MWIJAKU bwana akaweza kushusha hapa bonge la ujumbe, ujumbe mrefu kweli kweli kwenda kwa mwanadada WEMA Sepetu. Na kiukweli sasa hivi kitu ambacho kinazungumziwa sana ni maandalizi ya ndoa ya WEMA Sepetu, japokuwa hatujafahamu mwanaume wake ni nani, lakini WEMA Sepetu anadai mwanaume wake yupo na anampenda sana. Watu walikuwa wanajidanganya na kusema kwamba eti WEMA Sepetu bwana baada ya kukonda hakuna mwanaume tena ambaye amekubali kuwa naye. We, nani asiyetaka kuwa na Tanzanian sweetheart? Nani asiyekuwa na aliye na huo ujeuri wa kutotaka kuwa na Tanzanian sweetheart? So sasa hivi WEMA Sepetu kawanyamazisha wale wote ambao walikuwa na hiyo kauli eti kwamba toka amekonda bwana hakuna mwanaume yeyote ambaye anatamani kuwa naye kimapenzi. Sasa MWIJAKU bwana, tuliweza kuwaletea video ambayo aliweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram akimwambia kwamba WEMA Sepetu bwana, ndoa ina masharti mengi sana, ndoa ina masharti makubwa, ndoa ina masharti mazito. Upo tayari kuyabeba hayo masharti na kuyafanyia kazi? WEMA Sepetu akasema ndio. Akaambia uko tayari kuachana na marafiki ambao kwa namna moja au nyingine itakulazimu uachane nao pinde tu utakapoingia kwenye ndoa. Uko tayari kupoteza marafiki kwa ajili ya ndoa yako? WEMA Sepetu akaja akasema ndio, why not MWIJAKU? So kiukweli WEMA Sepetu unavyoonekana ni kwamba kajiandaa na ndoa. Sasa MWIJAKU amekuja na kuposti hapa bwana picha WEMA Sepetu hapa na yeye walikuwa kwenye hafla fulani hivi, alafu anakuja na kusema kwamba fact, kuna somo kubwa sana nime experience na kujifunza kwa miaka 5 sasa, ni kwamba kama unahitaji kufanikiwa lazima ujifunze kudili na kukataliwa, rejection. Anasema katika maisha yako lazima itatokea watu watakukataa kabisa, marafiki watakukataa, wafanyakazi wenzako watakukataa, maombi yako ya kazi yatakataliwa, wateja wa kununua bidhaa zako watazikataa, na zaidi mpenzi wako uliyemwamini ukampa kila kitu, ukajishusha kwake na kukubali kuwa mtumwa kwake, atakukataa. Lakini kama unayo kiu ya mafanikio na unahitaji kufanikiwa, lazima kujifunza kudili na huko kukataliwa na kumove on. Huwezi kuendelea kuishi maisha ya huzuni, majuto na hofu kwa wale waliokukataa, waliokuacha katika wakati mbaya, waliokusaliti na waliokupotezea muda. Anasema you have let go na kufocus katika kutimiza makusudi au kusudi la uwepo wako, na punde kidogo waliokukataa watakuona at the top. Yesu Kristo mwenyewe alisema jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Anasema kwamba akaja kuandika pale kwa Kiingereza, akaja akasema kwamba kubali kukataliwa na waashi na soon au utakuwa jiwe kuu. Anasema kwamba nilichojifunza kwa miaka yote hiyo ni kwamba Mungu anayo tabia ya kuwabariki watu waliokataliwa. Mungu anayo tabia ya kuwatumia wale wote waliodharauliwa hapo awali. The road to financial freedom. To God be the glory. MWIJAKU WEMA Sepetu. Ni ujumbe ambao ameweza kuandika MWIJAKU hapa, na kwa haraka haraka unaweza usitambue kwamba MWIJAKU alikuwa anamaanisha nini kwa WEMA Sepetu, lakini kikubwa ambacho MWIJAKU hapa anataka kukilenga ni kwamba WEMA Sepetu bwana, kuna kipindi itafika watu wataanza kukukataa. Wale wote ambao ulikuwa unawathamini, wale wote ambao walikuwa karibu yako wataanza kukukataa kwa sababu tu unataka kufanya kitu fulani, kwa sababu tu unataka kuingia katika maisha fulani. Na maisha hayo huenda MWIJAKU akawa anamaanisha ni ya ndoa, kwamba bwana, katika swala zima la kuchukua maamuzi kufanya kitu fulani, huwezi ukasema kwamba kila mmoja atakusupport. Kuna ambao watakusupport, kuna ambao watakukataa. Dunia iko hivyo na kila kitu kiko hivyo. Huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, nina hamu. Msee. Umgasa kwamba ondoa stress kwa page yangu furahie. Kwa sababu kwamba nimesha post, naombeni mnifollow jamani. Kwa sababu kwamba DC mwenye akili zake timamu.
Kwa sababu kwamba anajifunza kuomba msamaha mbele ya kadamnasi ya watu kwa machozi ulipomwagia Manina, usifute sifa ya kupitia watu ingawa ulimjeruhi mwenzio. Usifute picha kupitia watu ingawa ulimjeruhi mwenzio. Okay, huyu hapa maana alikuwa anamwambia MWIJAKU kwamba ajifunze MWIJAKU kuomba msamaha pia kwa sababu aliweza kumjeruhi mwanadada Manina. Tunafahamu moja kati ya vitu ambavyo kwa sasa hivi jamani vipo ni kwamba MWIJAKU ana kesi kule mahakamani, au sio? Ya kesi ya kujibu kwamba bwana ile issue ya Manina amepatikana na kosa, patikana na hatia, amepatikana na hatia kwamba bwana amehusika katika kuvujisha video za ngono zisizofaa, video zisizofaa kwenye mitandao ya kijamii. Ndio kosa lake hilo ambalo inabidi sasa aende akajibu shtaka hilo. Ndio maana sasa huyu hapa anasema kwamba jifunze kuomba msamaha kwenye kadamnasi kwa kumdhalilisha mwenzio. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba MWIJAKU unaupiga mwingi sana brother, kwa sababu kwamba mbona kaka sasa hivi umuongelei Makonde au ndo umekuwa kama Ichibaba tena nini? Kwamba bwana MWIJAKU mbona amuongelei sasa hivi Harmonize? MWIJAKU amepoa sana kwa Harmonize. Harmonize ameachia mpaka video yake ya dunia, lakini hatujaona MWIJAKU anafanya chochote kitu kwenye ile video. Kwa sababu kwamba andika kadri. Okay. Kwa sababu kwamba well spoken MWIJAKU. Kwa sababu kwamba kweli kaka nimekuelewa. Kwa sababu kwamba MWIJAKU una akili, ila mpenzi msomaji njoni kutumia vitabu. Kwa sababu kwamba MWIJAKU wewe ni moto. Kwa sababu kwamba sahihi kabisa na umenena kwa dhati. MWIJAKU unaupiga mwingi. Hao ni mashabiki wa MWIJAKU ambao wanamkubali. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.